Kukubariki kwa hiyo neno. Najua kila mmoja amefundishika, sivyo? Sasa tutaenenda kusimama kwa miguu yetu. Nataka uchukue tu dakika mbili uambie Mungu ya kwamba ungetaka kuwa na ushirika. Akuondolee hiyo kitu inakuaga ndani yako, hiyo jambo inakufanyanga ukiona mwenzako hata hutaki kumuona. Siku ya leo tumehubiriwa kuhusu ushirika. Simama na miguu yako wakati praise and worship wanapokaribia mahali hapa, tuweze kuenenda mbele za Mungu. Masaa yetu ni mazuri, hata kama leo tunaenda marathon. So
Naomba tu tukuje mbele za Mungu tunapoimba. Chukua tu hatua ya imani, uongee na Mungu wako. Muongeleshe, kwa sababu hata hii maisha ambayo tunaishi kweli si ya kawaida, lakini ukiamini huyu Mungu ukae mbele zake atakuonekania. Mimi on Wednesday nilikuwa na ndoto, na vile alikuwa mlevi, kulikuwa na mtu mwingine kando yake ambaye ni yeye, ni kama ni yeye alikuwa, yani ni yeye anamshurutisha kwa hiyo pombe, ni kama hataki, lakini huyu anamshurutisha. Kwanza alikuwa amenunua ile pombe, alikuwa amenunua ilikuwa kidogo, ya pesa kidogo, lakini alipoenda kwa duka kurudi hivi alipata ule mwingine naye amebadilisha. Sasa akamuuliza, mimi nimekuambia ununue pombe, nilikuwa nimenunua pombe kidogo, mbona ulirudisha ukachukua ya bei kali? Na unajua hata gasi yangu sijajaza. So akamwambia hiyo gasi utanunua tu gasi ya 50. Na akaanza kumhesabia vitu kidogo kidogo ambayo ni ya pesa kidogo sana. So ni kama yule alichukua maisha yake, ni kama yeye ndiye anamshurutisha. Kuna lile jambo anatamani atoke nao. So huyu mzee vile alipotoka dukani nilimwambia haki, mimi nakuhurumia sana. Nakuhurumia tu sana tena sana. So vile nini tena nikasikia sauti imeniambia. Mimi huwa nasikianga watu wakisema nimesikia sauti. Basi hiyo siku nilisikia sauti ikaniambia enda katika kitabu cha Ezekiel 6. Naomba brother Kumu unisomee tu maandiko ya Ezekiel 6 kuanzia 1 tu hapo hadi 8. Hiyo ndio maandiko ambayo nilipewa katika hiyo siku after nimekuwa na hiyo ndoto. Ezekiel 6. Yeah.
Mwanadamu, elekeza uso wako uitazame milima ya Israeli ikaitabirie ukisema, enyi mlima wa Israeli, lisikieni neno la Bwana Mungu. Bwana Mungu aambia hivi milima na vilima na vijito na mabonde, tazama mimi, naam mimi nitalileta upanga juu yenu, nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka. 4. Na madhabahu zenyu zitakuwa ukiwa, na sanamu zenyu za jua zitavunjika. Nami nitawatupa wana wenu waliowaua mbele na viwango vyenu. Nami nitaiweka mizigo ya wana wa Israeli mbele ya vinyango vyao, nami nitaitawanya mifupa yenu pande zote za madhabahu zenu. Kila mahali mkaapo mjini itaharibika, na mahali palipoinuka patakuwa ukiwa. Ila madhabahu zenyu zitaharibiwa na kufanywa ukiwa, na vinyango vyenu vivunjwe na kukoma, na sanamu zenyu na za jua zikatwe na kuangushwa, na kazi zenyu zitafutwa kabisa. 7. Mpaka hivi.
Baba, siku ya milele Mtakatifu, machoni pako rehema, bali ni neema yako Jehova ambayo inatosha na kufunika watoto wako ikaweza kunyenyekea na kukutenda
Mũkũrũ, ũhoro waku?
Mwega biũ.
Ũhoro wa matukũ?
Matukũ nĩ mega.
Ũrĩ o kuo wega?
Ĩ wega.
Ngwĩrĩ gatene.
O gatene we 206.
Gatene ke ĩĩ, na ũhana o ũrĩa warĩ.
Ĩ. Ndiracenjia.
Ĩĩ, nĩ Ngai.
Aca. Kwanza ndera Mwathani anyongerere wĩthĩ ũngĩ.
Nĩguo.
Ĩni.
Rĩu ndirikania marĩtwa na ũreka atĩa mũtũrĩre-inĩ.
Njĩtagwo Maritha Njeri wa Wambũgũ.
Ehe.
Na rĩu mũtũrĩre-inĩ rĩu to haha na harĩa gũgĩcaria na kũrĩma.
Ĩĩ, mwena ũrĩkũ?
Ĩni. Rĩu ndathire mwena wa Laikipia.
Kũrĩa Laikipia.
Ĩĩ.
No mũtikĩrĩ na ũru kũnjigua?
Aca, kũu no riũa.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Rĩu no wĩtĩkĩre kũnjerethera nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ?
Kũndũ gũkũ ndĩrona ta kwĩna iruga ĩ.
Ehe.
Na iruga rĩrĩ ndĩrona nĩ iruga rĩrĩ nĩ rĩa kĩ? Nĩ rĩa birthday.
Ehe.
Tondũ onani nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo.
Okay.
Na njĩtĩtwo nĩ mwena wa kanitha.
Nũ ũgwĩtĩte? Mwena wa kanitha.
Ĩĩ, no ũyũ ũrekĩrwo birthday nĩ mami wakwa mũnjiari.
Rĩu nĩwe nĩ maitũ.
Nĩ maitũ wakwa.
Ĩĩ.
Rĩu marakĩona kanitha nĩ agĩkũrire mũno, marakiuga makĩmwĩkĩre birthday.
Ehe. Rĩu ena mĩaka ta igana mũkũrũ?
Mũkũrũ ena mĩaka igana rĩa ta rĩa 10 ũguo.
We! Ĩĩ.
Ĩĩ.
Nĩ Ngai.
Ona nĩ ũkũmuona o gũkũ.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Rĩu we ũngiuga atĩa ndeto ĩgũkinya ta haha?
Rĩu niĩ ingiuga tiga Ngai arathime kanitha nĩ kũririkana atĩ cũcũ no ekĩrwo birthday rĩ, na amongerere wendo ũcio rĩ, tondũ ti kũndũ kũingĩ ũngĩona andũ mena wendo wa andũ akũrũ.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ.
Kwanza andũ akũrũ nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanagio.
Okay. Ĩĩ.
Ndikamonagwo ta matete baida.
Ũyũ nĩ kanitha wa mwanya. Ĩĩ.
Rĩu koguo ũyũ nĩ kanitha wĩcagũrĩte na nĩ kanitha ũroneka nĩ ũgũthiĩ hanene.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Acio mekwenda kĩrathimo kĩa mũkũrũ rĩ, ĩ ti kanitha ũgũgĩthiĩ haraihu.
Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu umire Laikipia rĩ?
Ĩĩ. Ndĩraimire Laikipia ira, ndĩracuka Rongai, rĩu nĩkuo ndaire tondũ nĩkuo gwakwa.
Ĩĩ. Okay. Wakĩroka.
Ĩĩ. Na rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ndakinya.
Okay. Ũrona ta tũngĩkorwo na mũthenya ũhana atĩa?
Mũthenya ũyũ ndĩrona ta ũgũkorwo wĩ mũthenya wa mwanya mũno, tondũ nĩ mũthenya wa
Ĩĩ.
Mwathani na nĩ mũthenya wa kũgoca Ngai ũgatukana na birthday.
Ĩĩ. Ĩĩ. Tũkene na
Tukene, tukenere Mwathani na tukenere birthday.
ĩĩ. Na ithuĩ tũhoe tũkinyie mĩaka ĩyo.
Na ithuĩ tũhoe Ngai atuongere mbacici makĩria.
Ĩĩ, thengiũ mũno.
Ĩĩ, na gaka nĩ kairĩtu gakwa.
Ĩĩ, okay.
Ĩĩ, na aya nĩ arata aitũ, ũyũ nĩ mũirĩtu wa mwarĩ wa maitũ.
Okay.
Ĩĩ.
Ah, that's good.
Ĩĩ.
Ĩĩ, ndĩ wega. Chonjo. Chonjo mũno.
Yeah, karibu ndugu yangu hapa. Karibu sana. Amen, amen. Karibu, karibu.
Ĩĩ, Mwathani agocwo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Ĩĩ, Mwathani agocwo rĩngĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Ha marĩtwa njĩtagwo Njeri,
Kwa majina anaitwa Jerry.
na ũmũthĩ anga ndĩ mũgeni wa gũkũ,
Kwa leo ni mgeni wetu.
nĩ tondũ nĩ njiguĩte kwĩna birthday,
Amlisikia ya kwamba tunasherehekea shosho, birthday ya shosho, na huyo shosho ni mama yake.
birthday ya cũcũ, na cũcũ ũcio nĩ mami.
Pigia Mungu makofi mazuri.
Ũguo nani no ngene ngĩcerekea kĩ?
Kwa hivyo hata yeye anafurahia kusherehekea shosho.
Si mnaona nyinyi ni watu wa Mungu sana.
Amen.
Sisi hatujamfanyia birthday, lakini kanisa imefanya nini?
Birthday.
Si mbarikiwe sana.
Amen, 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 amen. Amen. Amen.
Sitaki kukatwa. Nasema Mungu wa mbingu amubarikie.
Amen.
Nimetoka mbali, kwa hivyo msijali kama nimechelewa.
Amen. Karibu sana tena na tena. Karibu dada yetu. Amen. Amen.
Leo nimetamani tu kushiriki na nyinyi na Bwana wa uzima awabariki.
Amen, amen. Pigie makofi mazuri. Makofi, makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evelyn na leo sikuwa nimepanga kuja church.
Hii ni Cheruiyot's family. Kuna msichana mmoja hayuko karibu, ako shule, lakini hao ndio tumekuja. Wacha nipatie mkubwa aongee.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningeomba tu nimsalimie katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina anaitwa Robert Cheruiyot kama Baba Sharon, Baba Cynthia na Baba Mariam. Zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Ameniokoa, amenilinda na ametudumisha kama jamii. So sipendi kuendelea sana, acha tu nipatie Sharon na Mariam, alafu tutabarikiwa wote.
Praise God. Praise God again. God is good and all the time. And that's his nature, especially now at this very moment. And I'm a living testimony. Hallelujah. So kwa majina mi ndio Sharon Chepkirui Cheruiyot. So mi ndio first born, ndio maana wanaitwa Baba Sharon ama Mama Sharon. So then there is kuna mwenye sasa Cynthia ako shule anafanya form 4 na tunafurahi.
Mmoja anaitwa Bartimaeus. You can read because sitaki ku-engage sana na kusoma, lakini andika hapo kwa sababu nataka kwenda haraka. Mimi ni mwalimu na ninaweza ongea hapa 2 hours, na vile nasikia naona mumechoka na mkasikia njaa na mnataka sana kukula keki. Yani whatever the background of the message or the foundation of the day, the theme inasema ya kwamba what do you want me to do for you? Huyo ni Yesu anauliza, unataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza leo hii, unataka nikufanyie nini? Ukisoma hiyo verse imeuliza hivyo, what do you want me to do for you? Yesu Kristo alikuwa anatoka pahali inaitwa Jericho, wakateremka na msafara kubwa sana. Walipoteremka hivyo, wakakuta huyo mzee alikuwa amekaa huko chini kwa center. Alikuwa anakaa huko akiombanga because hakuwa naona. Ukisoma kwa kitabu cha Hebrew, ile imeandikwa kwa Hebrew language ama Kigiriki language, inasema ya kwamba Bartimaeus alikuwa naona siku ingine, kwa sababu alimwambia Yesu, ninataka kuona tena. Meaning alikuwa naona siku Ingine na ikapata mashida, akaweza kuwa kipofu. Na Kristo anatembea pale, anateremka na wanafunzi wake na watu wengi ambao walikuwa wanamfuata yeye. Akasikia mtu ameitana, anaitwa Bartimaeus. The Bible says alisema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Bwana asifiwe. Na watu walikuwa wanamsikia, wanamwambia usimpigie kelele mwalimu. Lakini Yesu akasikia, he overheard him, akasema muite yeye. Na saa zile alikuja akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Na anakuuliza saa hii, what do you want me to do for you? That is what Christ is asking us today. Bwana asifiwe. And now we know mambo ni mingi dunia hii. Kuna mambo inaweza fanya mtu asononeke roho yake. Hallelujah. Now we see things are not so good. Kuna maneno ya kiangazi, kuna maneno ya economy, kila mmoja anapata kufinyika kila mahali. Bwana asifiwe. Kuna mambo mingi maishani ama ulimwengu ambavyo zinaweza zima sauti ya Bwana kwa in our lives. Inaweza zima sauti ya Bwana. Si mnajua wale watu mnaomba sana. Bwana asifiwe. Intercessors, mchungaji. Ukiwa na stress unafanya mambo, kuna vitu unashughulikia, kuna pesa, mtoto anataka kwenda shule, huwa Mungu anakuongelesha. Huoni kitu. Unaenda kulala, unalala kabisa. Because now the man is engaged. Hivyo ndio inakuwa sahihi. Mambo ni mingi imeshika watu. Na Yesu Kristo alikuwa anafundisha in the book of Matthew about the parable of the sower. Alisema kuna mtu alienda kupanda, akapanda, akapanda. Kuna zile mbegu zilianguka kwa fence na kuna zingine zilianguka kwa mchanga mzuri, zingine zikaanguka kwa mawe. Anasema ya kwamba zile zilianguka kwa fence ziliweza kumea na ikaweza kushikwa na ile fence. Ikashikwa na miba. Bwana asifiwe. Sasa haikuweza kutokea, hata kama ilitokea, kama ilikuwa mahindi ilitokea ikiwa konde na haiwezi zaa kitu. Najua kama hii ikikuja inachoma hiyo mahindi inaisha. That is how life is. Kuna watu waliweza kupokea hii neno la Bwana, na kwa sababu ya mambo mingi kwa akili, anasikianga watu wakisema nilinenewa, niliona hivi, anashindwa watu wanaona aje? Ni? Yaani nilipokea Yesu, sikupokea mimi. Because people are seeing things na mimi sioni. Ni vile uko na shughuli mingi kwa akili yako. Hallelujah. You have to focus on one thing. Praise the name of the Lord. Ndio Mungu aweze kutuongelesha na kutuonyesha mambo. The Bible says in the book of Jeremiah ya kwamba mkinitafuta mimi, I will show you all the hidden things ambayo hamjajua. So we have to focus our mind on Christ kwa sababu mambo ni mingi. Na kwa sababu ya hiyo nataka tusome sasa a scripture in the book of Matthew chapter 8 verse 7, 18 verse 7. Keeping in mind ya kwamba Yesu siku hii, today Christ is asking us, tunataka yeye atufanyie nini? Today, leo hii, kwa hii jua hii, in this date, Bwana asifiwe, kwa hii tarehe 30, Yesu anauliza the 30th of October, what do you want him to do for you? Bwana asifiwe. Na ukiwa umekaa hapo, ujue ya kwamba uko na swali ya kuuliza Yesu Kristo. So we are seeing 18 5. Ngawa sisitizo, what I'm stressing so much on is verse 7. If anyone causes one of these little ones, those who believe in me, to stumble, it will be better for them to have a large millstone hung around their neck and to be thrown in the depths of the sea. Nimesoma sana Kiingereza. Mimi huwa nasoma ya because of the things that causes people to stumble. Such things must come, but woe to the person through whom they come. Bwana asifiwe. Anasema ole dunia hii kwa sababu mambo mingi, mambo stumble, kutekuka. Hallelujah. Mambo kama hayo ni mingi na yanakuja. They are coming to the world and they are here. Lakini the Bible says yule mtu anaweza cause hizo vitu kufanyika, yule anatumika kufanya hizo vitu kufanyika, kufanya mtu mwingine ateguke. Ingekuwa afadhali kwake awekwe mawe kwa
Kabisa kwa mto na akae huko ndani. Imagine that judgment. Bwana asifiwe. So as we continue, ask yourself kama uko na offense kwa mwenzako, kama uko na jambo kwa mwenzako, because you want to make things right, ndio Mungu atusikie. Hallelujah. Saa hii nikikupatia answer kwa hiyo swali ya Yesu Kristo, tunataka Mungu aingilie sana our lives. Hallelujah. Things are not so good. Lakini Yesu hawezi kaingilia mambo kama hatuko tayari, if we are not voluntary. Hallelujah. Nasikia Bartimaeus alimuita Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini? So we are not going to say Mungu anajua tu tunataka hivyo na tunakaa. We have to ask ya kwamba tunataka hivi ifanyike katika jina la Yesu. Na Biblia inasema in the book of First Chronicles, utaandika, nitakuwa nikitaja scriptures na siingii huko kusoma. First Chronicles chapter 7 verse 14 inasema ya kwamba watu wangu wanaoitanishwa na jina langu wakiniita, wakiwacha kwanza matendo mabaya, if they leave their wicked ways and they call on my name, I will hear them. And ndio tukuje sasa kuitana na Mungu atatusikia. So we have to check on the offenses. Lazima tuangalie kama kuna mambo imetukwaza. Kwa sababu nimekuambia ukiwa na mambo ime kuengage in your mind, you won't see visions. Huwezi ona Mungu akikuongelesha. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia vizuri as we continue. The Spirit of God is telling us to angalia our lives, whether we have offenses ama tuko na jambo na mwenzetu, ndio tuweze kutengeneza, Mungu aweze kufanya jambo katika jina la Yesu. Inasema woe to the world because of the things that cause people to stumble. Ni watu wanafanya watu waanguke hata ama stumbling blocks kwa njia za watu. Usikie mtu ameenda kabisa, kanisa imejaa kama hii, mtu ameenda kukaa nyumbani anasema hapana, Mama Sharon anaongea sana. Ulisikia vile aliniongelesha kitchen siku ile? Mimi nilisema wacha nipumzike. Hakuna haja mtu akukwaze. Si Mungu alisema linda moyo wako. Lakini sasa asubuhi tuliambiwa tukuje for fellowship. We have to come together. Hallelujah. No, we cannot come together kama kuna mtu analeta vikwazo. Na huyo mtu anasemekana afadhali angetupwa kwa mto. Hallelujah. But we need all of us tuweze kushika safari. Tunakataa katika jina la Yesu. Na saa hii tunasema tutatafuta na kuandika. Huwa ninaandika chini, ninachukua kalamu. Tangu niwache kusoma sijawacha kushika kalamu. Mara mingi my husband ananipigia ananiambia unafanya nini? Namwambia ninasoma. Na kusoma huwa I sometimes channel ninaandika. Elisara Amite nilimkosea na nimekasirikia yeye sana miaka mingi. Ninamwambia Mungu nisaidie nisamee huyo mama. Hata sijui kama bado ako hai. Niliachana naye miaka mingi. Nisaidie nimsamee. Bwana asifiwe. And as you remove offenses, Mungu anasamea yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So mambo kama hayo inaitwa, kuna mambo inaitwa environmental factors. Environmental factors kama magonjwa. Mtu ukigonjeka sana, your mind will be focused so much on your health. Utaangalia sana, sijui nitachukua dawa gani, sijui nitaita mchungaji aombe, sijui ile dawa walisema ifanye yani ile uchungu, you are focusing on the uchungu, na now your mind haitakuwa ina focus kwa Mungu. Bwana asifiwe. So we call that environmental factors. Mambo ambayo inatukuza, inatukuta saa zile tuko in our daily lives. Bwana asifiwe. And such things kama magonjwa, Mungu atusaidie sana, kwa sababu tunajua ni shetani analeta hayo. Kuna mambo inaitwa magonjwa inaitwa lifestyle diseases. Kuna vile tunaishi na inatukuta sisi. Bwana asifiwe. Kama magonjwa zingine inaitwa ulcers. Mi sijasema ni wewe, hata mimi nilikuanga na ulcers siku moja, na nilikuja kugundua ni hizo offenses za kuwekea mtu. Ninakasirikia mtu sana. Imagine for 3 years bado umekasirikia. Mtu akikukumbusha akakwambia, na huyo mama alikuwa mzuri, nakumbuka alinifanyia nini, hata umenikumbusha. Mimi bado uko na hiyo kidonda ya hiyo kitu, na inaletea watu ulcers. Bwana asifiwe. Na ukipata ulcers, madaktari wanasema when you concentrate so much on thinking, Yani ni kama ina absorb maji kwa mwili yako na ile inabaki inakuwa acidic. Your pH inaenda juu na mambo ya acid inatengenezwa sana. Ukienda kupimiwa your urine unaonekana pH imeruka. Bwana asifiwe. Sasa you are acidic. Wewe mwenyewe uko acidic. Ukitembea hivyo wewe ni acid. Imagine wewe ni chlorine. Unaweza kata mtu. May God help us. Bwana asifiwe. So tukitoa hizo hasira hizo, mwili yetu inafanya kazi mzuri na tukunywe maji mingi, we lower our pH na maisha inaendelea vizuri. Bwana asifiwe. I'm sorry kuingia kwa medical terms sana. Ni vile lazima niseme hivyo ndio ujue lazima ukunywe maji mingi na uache kukasirikia mtu. Na saa zile umekasirika ulie. Yes, ndio upone. Ikitoka uko sawa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ndio usiweze kukwaza, uwezi sikia Mungu. Bwana asifiwe. Ukisikia yule mama alikuwa anasema saa hii ati alisikia sauti akinenewa, ukisikia ukimuuliza yeye hana deni mingi, na kama ako na deni asukumwi kuulizwa madeni kulipa. Bwana asifiwe. Sasa roho yake iko free, anasikia sauti. Praise the name of the Lord. We have to be free in our minds na mambo ambayo inatushika sisi. We have to focus. Alianza hii imani. Ni alitufunza. Bwana asifiwe. And because alianza kazi kwa mioyo yetu, lazima akamilishe. Tusikufe kwa njia. Lazima tufike mwisho katika jina la Yesu. Mambo kama anxiety. Anxiety inaletwa na mambo kama debts. Kama unataka kurudi nyumbani ama unataka kukaa, that is anxiety. You are not stable. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu wetu analeta stability katika jina la Yesu because we are focusing on him. Bwana asifiwe. Asile tumejua yeye, we focus ya kwamba atatengeneza njia zetu na tutatembea na yeye kwa sababu alisema usiogope. Bwana asifiwe. Kabla hujafikiria kulipa hiyo simu ya mkopa, iko na mambo you are browsing inside. Inachukua muda yako mingi. Hata saa hii ukisikia hii message haikuingii, you just scroll into your Facebook na utasikia Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu inaitwa stumbling blocks ambayo shetani anaweka kwa akili za
Ũngĩakĩnjeterera cũcũ at least.
Ngũnyitĩte ũguo nĩ wega. Ĩĩ. Njĩra rĩtwa.
Tegwo Njogu.
Mr. Njogu. Wĩ mũikari wa kũ na nĩkĩ wĩkaga ũtũũro-inĩ?
Ndĩ mũikari wa gũkũ Gĩthĩria.
Gũkũ Kiserian.
Ĩni.
Rĩu ũkonainie atĩa na ndeto ĩno ya ũmũthĩ?
Ndeto ya ũmũthĩ ĩratũhe mũrari wa gũtũra.
Ĩĩ.
Ĩni.
Rĩu cũcũ nĩ cũcũ wa kĩrĩa kana ũrĩtwa?
Nĩ cũcũ witũ. Nĩ cũcũ witũ.
Ĩĩ, atĩa?
Nĩ mami wa mami witũ.
Ĩĩ.
Ĩni.
Okay, mamu wanyu nĩ wa kaigana gwĩ cũcũ?
Wa kerĩ.
Nĩ wa kerĩ. Okay, rĩu cũcũ kũmwĩra atĩa na ũngiuga nĩ mũndũ ũhana atĩa?
Kũmwĩra happy birthday na atũre biũ tũkĩmuonaga.
Ĩhĩ.
Twenda kũmuona matukũ maingĩ.
Ĩĩ. We nĩ ũrona ta tũngĩkinyia mĩaka ĩyo?
Makĩria wa mau. Ĩĩ nĩtũgũkinyia.
Ngai e gĩtĩ-inĩ.
Ĩni.
Okay, thengiũ mũno.
Okay, asante.
Asante.
Funuliwa neema ya kusoma neno, neema imefunuliwa. Funuliwa. Ukiwa unataka maombi, nataka Reverend akuje aombee watu. Ikiwa uko na jambo, uko na mtu unataka kumsamea, we have to forgive. I think all of us we have to forgive.
Hebu muondoke rũciũ ta rũgama hau ũguo hanini.
Ameweza kuwa offended katika jina la Yesu.
Ĩ, rũgama o hau.
Karibu mchungaji uweze kuombea maombi katika jina la Yesu Kristo.
Mũkũrũ. Ũhoro waku cũcũ? Ĩ, ndaiguaga na arakĩrĩ oho wega. Ũrĩ oho wega maitũ?
Ĩni watũma maitho makora.
Ĩ, ngwĩrĩga tene o kũrĩa Kware mĩaka mĩingĩ.
Na ndagĩkũririkana.
Na wandirikana ndokĩte gũkũhũra mbica kũu na tũgĩkena mũno. Ũrĩ oho wega cũcũ witũ?
Ngai Ngai Na tũcũkũ na tũcũkũrũ.
Ĩ, Ĩĩ.
Ĩni.
Rĩu ũmũthĩ ndĩraigua kwĩna keki yaku.
Ĩĩ, ndĩrauga nĩ keki, ndĩrauga nĩ kĩrathimo.
Nĩ kĩrathimo.
Mĩaka mĩingĩ.
Nĩ kuona tũcũcũ na tũcũkũrũ.
Ĩni.
Ĩĩ. Rĩu ciana ciaku ũgũciĩra atĩa?
Twakana, twakana.
Ĩĩ.
Ciana to kũmera matũrie Jesũ na nĩmetũrie kĩrathimo Mombasa na kwa Jesũ.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Tondũ niĩ ndũire kwa Jesũ.
Ĩĩ.
Githĩ ndwaigua twaiga mũthuri arathirwo tene nĩ niĩ ndĩmarerete.
Ĩĩ.
Ngĩtigwo na twana tũtatũ. Na ndiagĩire kangĩ, ndagĩire Jesũ.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Ndathiĩ kwĩ Jesũ rĩ, nĩwe ũnginyĩtie hau.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Rĩu ndĩrenda nyongerere mĩaka ĩngĩ.
Ĩĩ.
Rĩu ti bandage.
Ĩĩ.
Rĩu nĩ kuongererwo mĩaka, rĩu nĩ gĩkeno kĩa mũthenya ũrĩa ndaciarirwo.
Ĩĩ.
Ĩĩ, ĩĩ,
Okay. Na tũgĩkena na tũkĩre Mwathani nĩ thengio nĩ gũtũhe mĩaka ĩyo.
ĩĩ, ndĩrenda kuona tũcũkũ twa gatano. Ĩĩ, nĩtuo ndigĩtie.
Ĩĩ. Na ũgĩtũhe kĩrathimo.
Ĩni, nĩtũhe kĩrathimo.
Ĩĩ.
Ndoiga ndĩkĩmũtigĩre.
Nĩguo.
One.
Thengio mũno cũcũ.
Ĩĩ.
Rĩmwe njũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, nĩkĩ kĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wa methaia, na wĩhokeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu, ngoria mahotanaga atĩa na mũndũ wa methaia. Rĩmwe rĩrĩa Jesũ onire mũtino wĩ hakuhĩ, rĩrĩa arutwo mahoe matikagwe magerio-inĩ, itherũ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo, igai rĩa wega wa Mwathani ndĩ gũkũ thĩ ĩno. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana, nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya, ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya Mũnyũmbi, ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Jesũ atanambĩrĩria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno, ahoeire kĩrĩma-inĩ matukũ 40, ihoya rĩgĩtũma etirie magerio ma ngoma, one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩamũteithirie. Karĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku, ngarigwo tondũ rĩu nĩ gwakĩa ngwambĩrĩria, ngirangirĩte ngahũrĩrwo thimũ ngahũrwo, ngaigua ta ingĩcoka mĩrengeti nĩ ngakuĩre kuo. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana, nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya, ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya Mũnyũmbi, ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte.
Ũhoro waku?
Ĩĩ, nĩ mwega mũno.
Habari ya masiku?
Njema sana.
Uko salama?
Mimi niko mzima.
Ĩĩ.
Yes.
Ũrĩ o harĩa Kwale kana nĩ wathamire?
Rĩu nĩ ngoretwo nyumĩte na nja hanini na ngathiĩ itũra rĩtagwo Laikipia.
Ĩĩ. Kũ Laikipia mwena ũrĩkũ?
Rĩu ndĩ Laikipia handũ hetagwo Makutano, rĩu wahĩtũka hau Mũiga.
Ĩĩ. Okay.
Kũu nĩkuo tũhurũkĩire.
Harĩa Mũiga.
Ĩĩ, hau Mũiga.
Ndĩrarĩ harĩa Endarasha Watuka.
Ehe.
Ĩĩ.
Nĩ ũndũ mwega.
Ndĩrathiĩ nginya wĩyũmĩrĩrie.
Okay.
Ĩĩ.
Rĩu tũrĩ o kũu na ithuĩ tũmĩrĩirie kũu na twĩna thayũ mũingĩ.
No mũkĩrĩ na thayũ. Ĩĩ.
Ĩĩ.
Rĩu njĩtĩkĩra kũnjĩrĩra na marĩtwa wĩtagwo atĩa na nĩ atĩa ũreka ũtũũro-inĩ?
Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Wambũgũ na rĩu ũtũũro-inĩ rĩu nĩ nyingĩrĩte mwena wa ũkũrĩma.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Na rĩu ngagĩkorwo mothe no mega tondũ no ndĩragĩkenera Ngai.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Okay.
One.
Rĩu cũcũ igongona nĩ rĩake.
Ĩĩ, igongona rĩrĩ nĩ rĩa cũcũ na nĩrĩo rĩtũmĩte tũke nĩ ũndũ wa gũkenera hau Ngai amũkinyĩtie.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ.
Nĩ amũhete ihinda na nĩkĩo tũrauga nĩ wega nginya nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩ tũkorwo tũgĩcerehekea twĩ hamwe.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ.
Ĩĩ.
Wĩ mwanake wake wa kaigana?
Rĩu niĩ ndĩ wa gatatũ.
Ĩĩ. Okay.
Okay.
Ya, thank you mũno.
Asante sana.
Asante sana.
Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ũiya athuri ũkamahonokia atumia nake na airĩtu we ũrogocwo. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ. Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ciana ngora rĩmwe ndiĩketigĩra ngaigua guoya no ũrĩa wandũire. Ndona njikĩtie guoko njombĩrĩria. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ. Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega. Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete. Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩ Paũlũ na Sila maikio korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Nĩ Paũlũ na Sila maikio korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoka. Ainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoka. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe ciama. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ ciama. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya.
Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Wale wako nje tafadhali waingie, wale wako nje tafadhali waingie.
Tena. Wakati huu nashukuru Mungu tena. Nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao ameandaa kwa ajili ya sisi wote kukutanika katika mahali hapa, tena kwa ajili ya sherehe kubwa sana ya shosho siku ya leo ambao wengi wanaenda kushuhudia, na I hope it will be a routine also for others ambao watakuwa wanajiprepare the same. Kwa hivyo wacha tuombe. Bwana, nakushukuru wakati huu ambao umetuandalia Bwana. Bwana, asante kwa sababu ya mkono wako hodari ambao unakaa juu yetu. Asante Bwana kwa sababu ya milango ama nafasi nyingi ambayo umetufungulia Bwana katika maisha. Asante Jehova kwa sababu wewe peke yako ndiye unayeweza kupambanua mengi kwa mwanadamu. Asante Kristo kwa sababu ya kuwa katika, naomba kwamba uibariki na Mungu umpe neema. Asante kwa sababu waone ambao wote ambao watakao participate ili kupata kushuhudia sherehe. Asante Jehova, asante Bwana. Naomba Bwana uibariki watu wote, uibariki watu wote na vyovyote ambavyo vitakavyotumika katika mahali hapa, na hata wote ambao watakaojitolea kwa ajili ya kumbariki shosho. Mungu ongezea katika mifuko yao Na Mungu uwaendeshe katika hali yao ya kiafya. Asante Bwana kwa sababu ya viongozi wote ambao wamekuwa katika mahali hapa ili kufanikisha mambo haya. Bwana nakushukuru maana wewe u daima juu yetu. Bwana nashukuru pia kwa mhubiri ambaye pia umemfunulia mambo na hata sisi tumefaidika sana kwa ajili ya kusikiliza neno lako, na asante kwa sababu ya kutufunulia mambo haya kupitia kwake. Asante Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Baraka juu yetu na tunajua ya kwamba atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia hapa mbele kuna keki ambayo ni ya 104 years, na kwa hivyo ni keki ya ajabu. Haleluya. Kuna wimbo ambao tulikuwa tumetayarisha hapa. Haya, jipangeni vizuri. Na shosho witũ ti wa magendo, na shosho witũ, na shosho witũ ti wa magendo, nĩ wa Imanueli, nĩ wa Imanueli ti wa magendo, nĩ wa Imanueli, nĩ wa Imanueli ti wa magendo, na mĩaka yake keti ya magendo, na mĩaka yake, na mĩaka yake ti ya magendo, nĩ ya Imanueli ti ya magendo, nĩ ya Imanueli, nĩ ya Imanueli, ĩ ũthaka wake ti wa magendo, ũthaka wake, ũthaka wake ti wa mataro make, mataro make ti wa magendo, mataro make, mataro make, ĩ na mĩaka yake, na mĩaka yake, na mĩaka yake, ĩ ũthaka wake, kĩrathimo gĩake,
Kĩrathimo gĩake ti kĩa magendo, kĩrathimo gĩake, kĩrathimo gĩake ti kĩa magendo.
baraka ciake.
Baraka zake ti cia magendo, baraka ciake, baraka ciake ti cia magendo.
Hebu ngojeni kidogo. Na shosho nĩ arũgame ndio. Na shosho shosho rũgama rĩu tũkũinĩra ũrũgamĩte.
Cũcũ rũgama ti wa magendo.
Kũrũgama gwake ti kwa magendo, kwĩhanda gwake, kwĩhanda gwake ti kwa kwĩhanda gwake,
Magwake
Kwĩhanda gwake ti kwa magendo, kwĩhanda gwake ti kwa magendo.
kwĩhanda gwake
nĩ kwa Imanueli.
nĩ kwa Imanueli, ti kwa magendo, nĩ kwa Imanueli,
Nĩ kwa Imanueli ti kwa magendo.
irathimo ciake,
Irathimo ciake ti cia magendo, irathimo ciake, irathimo ciake ti cia magendo.
ĩ baraka ciake,
Baraka ciake ti cia magendo, baraka ciake, baraka ciake ti cia magendo.
kĩrathimo gĩake.
Kĩrathimo gĩake ti kĩa magendo, kĩrathimo gĩake.
Amen. Hiyo ni kwaya ama si kwaya? Praise the Lord. We shosho ameng'ara ama hajang'ara? Shosho ameng'ara ama hajang'ara? Munamuonaje? Ndageria kurora tũirĩtu tũrĩa tũgĩkoragwo tũng'arĩte ta cũcũ gũkũ hatirĩ. Amen. Shosho. Shosho ũyũ wa kĩrathimo. Hallelujah. Miaka 104 Birthday na ambaye ni ya shosho wetu ambaye anaitagwa Anaitagwa that's what Peris. Peris Wanjiru. Nitarona wega. Ya ni keki ya Peris Wanjiru na akona miaka 104. Hebu we bado. Shosho. Chini. Watoto wakae chini. Chukua picha. Mwega. Ngai ni mwega. Yaani hiyo ni unajua kuna hiyo ni Greek. Sasa kwa wale ambao hawashiki Greek, tunasema keki kama hii mliiona wapi? Ya miaka 104. Mliiona wapi? Hata kama uliona si ni mara mbili tu. Mami Toyo. Mami Toyo. Huyu ni mami na mwali na mwali. Na wale mwali. Haleluya.
Ngai wakwa ũkandirikana nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini ndaneka. Ngai wakwa ũkandirikana kaũndũ kanini ndaneka. Kaũndũ ta kanini tũreka haha, Ngai nĩagatũririkana mũthenya ũmwe. Praise the Lord. Jambo kidogo kama hii tunafanya hapa, siku moja Mungu atafanya nini? Atatukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. We, ungekuwa na tusoda hapa. Hapo. Amen. Sasa hiyo keki imetayarishwa vizuri kwa ustadi na imetayarishwa kwa sababu ya shosho mahali hapa. Nataka niseme ya kwamba wote ambao walishirikiana ili kutengeneza hii keki, Mungu awabariki mahali kokote waliko katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Either ulinunua maji ama soda, Mungu akubariki sana. Ni kwa sababu kuna baraka mahali hapa. Na tunataka siku ya leo wakati shosho atakapokuwa akikata hii keki na kuiweka kwa mdomo, atamuke baraka juu yetu na hata uzao wetu katika jina la Yesu Kristo. Na nataka nikutangazia kwamba kuna wengi ambao watabarikiwa na shosho mahali hapa leo na watafikisha miaka ambayo shosho wako nayo katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kile kitakachobarikiwa hapa duniani hata mbinguni kitafanya nini? Kitabarikiwa. Haleluya. Amen.
Amen.
Sasa watu wa kuchukua kamera sasa, simkae chini sasa, tuachie mtu wa kamera peke yake sasa. Yeah. Hiyo imetosha. Wacha tuachie mtu wa video aendelee kufanya coverage yake katika jina la Yesu Kristo. The reason behind why tuko mahali hapa ni kwamba tungetaka shosho wakati atakapokula hii keki asikie utamu wa keki, na watoto wake wanatuambia kwamba for many years wamekuwa na yeye, hawajawahi msherehekea hivi, hata kama tu ni ka occasion kadogo, lakini mwimbaji anasema ya kwamba Mungu atakumbuka kakitendo kadogo tu tuliwahi fanya. Praise the Lord. Na atubarikie maisha yetu. Tunataka tu provoke zile baraka ziko ndani ya moyo wa shosho azitamke leo kwa sababu yetu, kwa sababu ya watoto wetu, kwa sababu ya hili kanisa, kwa sababu ya generation zetu, katika jina la Yesu Kristo. Na nakwambia shosho akitamka hizo baraka lazima tutabarikiwa. Praise the Lord. Hallelujah. Ni nani angetaka kufikisha 100 years mahali hapa? We, may I see by the show of hand. Nani angetaka kugonga 100? Hallelujah. Mungu aone hiyo, Mungu asikie maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu uko mahali hapa na shosho ataachilia hiyo baraka, lazima utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Sasa no mwende kuigua shosho akiaria? No mwende kuigua shosho akiaria? We, turenda atiriri. Nataka shosho atusalimie kwanza.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njĩtagwo Berithi Wanjirũ
Naitwa Peres Wanjiru
na nĩ gũkena ndĩrakena.
na nikufurahi, ninafurahi, niko na furaha kuu
Ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ kũrera twana ndĩ kanitha-inĩ,
kulea watoto nikiwa kanisani,
na rĩu ningĩ ndĩ kanitha-inĩ na ndĩna twana tũingĩ.
na sasa niko kanisani na niko na watoto wengi.
Gĩkeno kĩu nĩ kĩnene tondũ ndĩ kanitha.
Hiyo furaha ni kuu sana, niko kanisani
Ngĩenda kũrathima twana twakwa na kanitha
nikitaka kubariki watoto wangu na kanisa
o hamwe na andũ aitũ othe,
pamoja na watu wetu wote,
tondũ kanitha nĩ nene, tondũ nĩwe tũmbanĩtie.
maana kanisa ni kuu, ndio imetukusanyisha.
Ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ ndĩna tũcũkũ,
Niko na furaha maana nina tushosho,
tũcũkũ twa kana,
nina watoto wanne, uzao wanne,
na nĩngwenda nginyie Na nĩngwenda nginyie tũcũkũ twa gatano.
Na ninataka kufikisha watano.
Ndĩrĩ oho ngĩkenaga.
Nikiwa tu hapa nikifurahi.
Ndĩ nyũmba ya Ngai.
Nikiwa katika nyumba ya Mungu.
Tondũ nyũmba ya Ngai ndĩkũraga.
Maana nyumba ya Mungu haizeeki.
No gũthambio thambagio.
Ni kuoshwa tu inaoshwa.
Mũndũ wĩ gũkũ atũrĩre Jesũ.
Mtu ako hapa aishie Yesu.
Riri ũyũ ndĩnaguo nĩ wa Jesũ.
Utukufu niko nao ni wa Yesu.
Ndiũraga ũnini wakwa.
Sioni ujana wangu,
Nĩkĩo ndĩnginyĩtie hau.
ndio nimefika hapo.
Na nĩwe mũthuri ũrerete twana tũtũ na tũrĩa tũtarĩ ho.
Na ndio mzee wangu amelea hawa watoto wangu.
Na ũyũ nĩwe wa thutha.
Huyu ndio wa mwisho.
Na anake ndĩna atatũ.
Na vijana niko na watatu.
Na ndarĩ wa airĩtu atatũ.
Nilikuwa na wasichana watatu.
Rĩu ndĩna anake atatũ.
Sasa niko na vijana watatu.
Ithuĩ ndikĩrĩ na gĩkeno kwĩ Ngai na kanitha.
Niko na furaha kwa Mungu.
Na nĩ moĩ kanitha othe.
Na wote wanajua kanisa.
Tondũ nĩ makorire twĩ kanitha nao maingĩrĩte.
Maana walikuwa kanisani nasi tuko kanisani.
Na gũtirĩ wĩ nja.
Hakuna ako nje.
Na nĩkĩo ũrona mũthabibũ wĩ haha wĩ mũhande.
Na ndio unaona mzabibu umepandwa.
Ũyũ nĩ mũthabibũ gĩikaro gĩkĩ.
Huu ni mzabibu katika haya makao.
Kĩhandĩtwo nĩ ũndũ wa Jesũ.
Imepeanwa kwa sababu ya Yesu.
Nawe mũrũ na mwarĩ nĩ ũkũhoya Mwathani akũhe handũ.
Na wewe ndugu na dada utaomba Mungu akupe mzabibu.
Nĩgetha ũhe Ngai ha kũhanda mũthabibũ.
Ili umpe Mungu mahali ya kupanda mzabibu.
Ndĩkĩrĩ na gĩkeno kĩingĩ gĩtangĩthira.
Nina furaha haiwezi kuisha,
No Mwathani nĩekũmũrathima.
lakini Mungu awabariki.
Nĩ ndĩraregaga no rĩrĩa ndĩraiguire nĩ kanitha ngũrathima ndĩrakena.
Nilikuwa nakataa, lakini niliposikia nitabariki kanisa nikafurahi.
Tondũ nĩyo ĩnginyĩtie hau.
Sababu ndio imenifikisha hapo.
Na nĩyo ĩhumbĩte ũtheru ũyũ.
Na ndio imenivalisha utakatifu huu.
Nake ũrĩa ũhumbĩte Ngai aromuongerera kũgwata kanitha.
Na ile amenivalisha kupitia kanisa, Mungu ambariki.
Ĩna tũcũkũ twitũ.
Na watoto wetu.
Na nĩ njũĩ kĩmwe kĩ muoyo.
Na ninajua neno moja liko uhai.
Nĩ thengiũ kwĩ Mwathani.
Asante kwa Mungu.
Amen. Hallelujah. 104. Na wewe uko na dhate na tukikwambia hapa uongee unaanza kustama. Hallelujah. Shosho amebarikiwa. Hizo baraka unasikia akiachilia. I'm telling you, grab it in the name of Jesus. Si uanze kupokea hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Pokea ni yako. Pokea miaka mingi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ena kaudwena. Ena kemwe.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Nĩ ndaririkana kĩmwe.
Nimekumbuka kimoja, neno moja.
Ndĩna irigithathi rĩakwa rĩ harĩa nĩ rĩgucagucio rĩũke haha.
Nina
Ageca.
Mtoto wa kwanza.
Nake nĩ ũndũ wa kũmũruta kiugo kĩa Ngai
Na naye kwa sababu ya kumfunza neno la Mungu ako ndani ya Yesu.
arĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ona hana ũguo hana nĩ ahumbaga nguo.
Hata akiwa hivyo hunivalisha mavazi.
Ngarĩra maithori nĩ ũndũ wake.
Nalia machozi sababu yake.
Ahumbaga nĩ ũndũ wa Jesũ.
Ananivalisha sababu ya Yesu.
Na Mwathani arogocwo.
Na Bwana asifiwe.
Nake amũikarie ta niĩ matukũ maingĩ.
Naye adumishwe miaka kama mimi.
Nĩ mwakĩona magegania
Umeona maajabu
ma twana twakwa.
ya watoto wangu.
Aya.
Nĩ ndĩrenda aciari aitũ moke haha. Wa Reverend kuhĩrĩria haha. Patikana kwa hii dunia. 70 plus. Aciari taya. Aciari taya. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega.
Toma tumone.
Kũng'ara ta gũkũ.
Wakuonire kũ?
Kũng'ara ta gũkũ.
Wakuonire kũ?
Ngai nĩ mwega.
Mũtũma tũmone.
Ngai nĩ mwega.
Mũtũma tũmone.
Amen. Wameng'ara ama hawajang'ara?
Wameng'ara.
Najua mko na njaa, mtakula tu. Hata mimi niko na njaa lakini tutakula tu. Haleluya. Sasa wamechukulia picha. Walipoanza kuhubiri Injili, mazao yao sasa ni nyinyi. Praise the Lord. Walipoanza kuhubiri miaka ya zamani, uzao ambao umepatikana Hebu jiite mmoja wao. Waliingia hapa wakati wa missionary. Praise the Lord. Wakati hakukuwa na watu walikuwa wanahubiri huku, hao wazazi walianza kuhubiri Injili. Na sisi tu ni bashishi. Kuna wengi sana ambao wako huko chini Nairobi, kila mahali Kenya nzima na duniani kote. Hao wazazi wamehubiri Injili na wataishi kukumbukwa, na tungetaka watamke baraka watakapokuwa wakiumishwa hii keki, ili katika jina la Yesu Kristo aachilie baraka katika jina la Yesu Kristo. Cheruiyot, Cheredi.
Na Kikuyu Bible.
Yeah?
Nani ako na Kikuyu Bible?
Kikuyu.
Tusome neno.
Iko. Kikuyu Bible iko.
Tunaomba atakuamini.
Hallelujah.
Soma hiyo kwa sauti.
118.
118 hapo ya moja.
24.
What?
Tukiu.
Eni.
Ametuambukiza. Kwa hivyo tukue tayari tufikishe 100.
Sema Mungu awabariki mufikishe miaka.
Akinyia mĩaka mĩingĩ nginya 140. Nĩmuongererwo mũno. Na hamwe na twana twakwa.
Nyinyi kanisa na watoto wangu.
Si tunapokea.
Agocwo.
Tunapokea katika jina la Yesu. Amen. Sasa tunaenda kukata keki tuweze kumleta pamoja. Tunaenda kukata keki tukule pamoja vile tulielekeza asubuhi.
Wajeri, usiongee na Kikuyu basi.
Kikuyu.
Wasikie. Wewe ukiongea Kiswahili, yeye aseme na Kikuyu. Ndio wasikie.
Tulisoma asubuhi about fellowship na kufurahiana pamoja.
Tuthomire kiroko ũhoro wa ngwatanĩro na gũkenanĩra,
Na hivyo ndio tunafanya sasa.
na ũguo nĩguo tũreka thaa ici.
Our Lord has done it.
Ngai nĩahingia
It is marvelous in our eyes.
atĩ nĩ agegetie maitho maitũ.
Hallelujah. Na ndio tunasherekea, we are happy
Amen. Nĩkĩo tũrakũngũĩra twĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩekĩte, na nĩ tũramũkĩra mĩaka 100 plus.
kwa sababu ametenda. Na tunapokea miaka 100. Kumbe ndio nimeanza sasa.
Thaa hii ndio tunaanza, nĩ hĩndĩ tũrambia gũtũra thaa ici.
Tumeanza kuishi sasa sisi. Hallelujah.
Amen.
Hata hiyo hii kitu ya PCP inasema inafaa kuwe na kanisa in every village by 2050.
Na amen.
Hapo tutakuwa.
Gĩkundi gĩkĩ kĩa PCP kĩrauga o kũndũ gĩkorwo na kanitha, na nĩ tũgakinya.
Hallelujah. 2050 tutakuwa tukiona hiyo maneno.
Amen.
Si wapi kisu tuweze kufurahia.
Habari. Ha?
Na tuko na bibi ya mchungaji wa Ngong, na huyo ndiye atakata. Okay.
Mimi tunashiriki na kanisa wa Ngong. Mimi ni bibi ya mchungaji. Bwana asifiwe. Naitwa Mrs. Ngunjiri. Amen.
Amen. Karibu sana.
O ũguo nyita ũguo cũcũ, nyita ũguo cũcũ, rora rora mũndũ wa mbica. Ĩni.
Shosho toyo. Shosho toyo. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Aciari taya. Aciari taya. Ngai nĩ mwega. Na cũcũ nĩ arenge keki. Na cũcũ nĩ arenge keki. Kata, kata. Kata, kata. Kata keki kata. Kata keki kata. Kata usiogope. Kata shosho kata. Kata maito kata. Kata, kata. Kata, kata. Kata keki kata. Kata keki kata. Keki ya baraka.
Ya kanisa, keki ya rafiki, keki ya watoto, kata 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 kata, keki ya baraka. Amen. Haya, tunataka shosho kwanza aumishwe keki na hawa warembo wake.
Shikilia, shikilia tu hivyo.
Shikilia hivyo tu, shikilia hivyo tu.
Nimepata. Nĩ ũguo rĩu.
Na shosho nĩ arũmio keki, na shosho nĩ arũmio keki, na shosho nĩ arũmio keki. Keki ĩno ya kĩrathimo. We. Shosho. Wacha shosho. Shosho nĩ arũmio keki nĩ tũirĩtu tũtũ twake. Eh. Okay, hana ta ũramũrũmia. O kũhutithia ũguo tu, ĩni. Ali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 . Amen. O kũmũhutithia. Eh. Na shosho nĩ arũmio keki. Reke mathi arũmio keki nĩ cũcũ. Mũke mũrũmio keki, mũke mũrũmio keki. Oh. Arĩaga nĩ akũrĩa mũno. Arĩa keki we. Ĩĩ. Kondoke.
Watoto, hebu sokeni hapa. Pole pole mama, pole pole.
Na cũcũ arũmie ciana ciake keki. Arĩa othe maramwĩta cũcũ moke marũmio keki.
Mũrehe hehe okire. Oere hau, chukua ndio hiyo, shika. Chukua.
We twana tuothe tũreta cũcũ maitũ twĩ.
Watoto waende kwa class wapewe pamoja.
Mwathani agocwo. Bwana, nilikuwa nasema ama nataka kusema Mungu ni mwema sababu ametufikishia hii wakati na tumebarikiwa na shosho ili tuishi miaka kama yake. Bwana asifiwe. Na ninajua tunaweza ishi hata miaka nyingi kumliko, si ndio? Na kuishi, tutaishi kwa kuamini, sababu kama hatuna faith ama kuamini hatuwezi fikisha. Lakini kama tutaamini na tujue Mungu ndiye hudumisha, hakika tutafikisha. Bwana asifiwe. Na ninaona ya kwamba wakati tunaendelea kuamini, shosho akiwa mgonjwa anaombanga, akiomba anaita Mungu. Juu mimi ninasikizanga akiomba, anasemanga Mungu kuja uniponye, mimi sitaki kugojeka na mimi sitaki kukufa. Bwana asifiwe. So kwa hapa duniani kile utakataa ukiwa hapa chini, hata Bible si inasema kile kimekataliwa chini, hata mbinguni kimefanya nini? Kimekataliwa. Lakini wakati huu ningeomba hivi, sababu Soso ametuachia baraka, ametupa baraka la kanisa.
Namuomba sana tudumishe hii kanisa na tuokuwe watu wa kuomba, ili Mungu atuongezee miaka na atuongezee watoto. Bwana asifiwe. Na wakati tutaishi, Mungu atakuwa pamoja nasi. Ningesema neno la baraka katika Hebrews 11 verse 1. Mwende msome na mtaona sababu ya faith, kuamini kwenyu kutatuma miaka yenu ikuwe nyingi. Bwana asifiwe. Mimi nitaachia hapo na niseme Mungu wa mbingu abariki kanisa, sababu kanisa ndio ilitengeneza hii jambo na ikakaa chini na hawakubisana. Bwana asifiwe. Wakakuwa na roho moja na wakaongea neno moja. Mbarikiwe sana na Mungu. Na nikirudi na huko kwetu, sinipeleke salamu. Mi nakaa upande wa Laikipia, huko ndio nimetoka. Na huko kuna jua sana, tuendelee kuomba mvua na Mungu atupe mvua na atupe chakula. Mbarikiwe sana. Na ataongea.
Hakika nimeshindwa niseme nini, lakini nainua Mungu wa mbingu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo hili silichukui tu hivi kama mzaha ama jambo tu hivi hivi, lakini nimeona kwamba imegharimu mkono wake Bwana. Kwa hivyo jioni hiyo ya leo ninasema kwamba napenda kuwashukuru nyote ambao mmeanzilisha hili jambo na hata kufikia hapa hata kutamatisha. Kwa hivyo Mungu wa amani azidi kuwabariki mnapowaza na kuwazia wengine mema, naye Mungu pia anazidi kuwazia mema. Bwana Yesu sana. Katika Yeremia neno linasema ya kwamba Bwana anatuwazia juu ya mambo mema na ni ya mazuri, lakini si ya kutudhuru. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nasi tunapowazia wengine mambo mema, hakika naye Bwana atazidi kuwazia mema na atawabariki. Kwa hivyo huyo ni mke wangu, na ningesema Mungu wa amani awabariki na awazidishie. Asanteni.
Tuseme tumefurahi siku ya leo kwa sababu ya shosho na vile Mungu amemjalia amekaa hiyo miaka yote. Ni kusema hakika Mungu amempenda kwa sababu hiyo miaka ni mingi. Hata wakati tulikuwa tukiongea sana, hata mimi shosho yangu aliaga last year na alikuwa na miaka 115. Kwa hivyo nimeona wema wa kukaa na shosho kama hawa, kwa sababu hata ukikaa na yeye, kwa sababu ananipenda sana na mimi nampenda, hata anakujanga kwangu tunakaa. Hata mkiongea hamwezi kuongea na yeye mambo ya mtu. Anaenda akikuhadithia mambo ya zamani, vile aliishi na vile inafanya afike pahali amefika. Hata akiwa bwana yake alikufa zamani sana, lakini alikaa akiwa kwa Mungu na akafikisha miaka kama hiyo. Niliona ya kwamba sasa vile ile sababu akae hivyo, niliona yeye alikuwa mwaminifu, alikuwa mfanyikazi, alikuwa mpenda watu, kwa sababu hawezi akakukosa, akakukuta ukiwa na kashida hata kidogo, mpaka muongee, mpaka atatue hiyo shida. Bwana asifiwe. Iko mambo mengi sana tulipitia na yeye hata nikiwa mtoto, hata mdogo. Na alikuwa akinijaribu kuniambia uwe sasa niseme nini? Etha uture miaka mĩingĩ na ũrutage wĩra na moko maku
Ndio uishi miaka mingi na uwe ukifanya kazi na mikono yako bila kuangalia mtu.
ũtekũrora mũndũ ũngĩ. Ũrĩa ũngĩrora biũ no Ngai we mwenye.
Yule unaweza kutazamia ni Mungu tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hĩndĩ ĩrĩa akoragwo akĩningĩrĩria maũndũ macio, nĩ thiĩte makinya maingĩ mũno
Na wakati anakuwa akinihimiza, tunakaaga muda mrefu
akĩndaraga ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũikara.
na kunishauri vile mtu inavaa kukaa.
Kwa hivyo ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra
Yale nitamwambia,
nĩ wenda gũtũra mĩaka mĩingĩ,
ukitaka kuishi miaka mingi,
ũikare yani wendete Ngai na wende andũ arĩa angĩ.
ukae ukimpenda Mungu na upende watu.
Na vile tumehubiriwa, Na ũrĩa twahunjĩrio
Na vile tumehubiriwa,
atĩ ũrekagĩre mũndũ ũngĩ ona korwo nĩ akwĩhĩtie,
uwe ukisamehe mwenzako hata kama amekukosea.
ũguo nĩguo ũngĩtũma ũikare matukũ maingĩ.
Hiyo tu ndio inaweza kukufanya ukae miaka mingi.
Ĩĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ wa cũcũ, tondũ nĩ atuĩkĩte kĩonereria kĩega,
Tumefurahi kwa shosho, maana amekuwa mfano mzuri,
na nĩkĩo nĩ tũrakĩgoca Ngai hamwe na inyuĩ.
na ndio tunasifu Mungu pamoja nanyi.
Noguo twarathimwo na atũrathima, rĩu wĩgwatĩre kĩrathimo kĩu,
Na hivyo tumebarikiwa na ametubariki. Wewe jishikilie baraka zako,
tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete gũtũũra.
sababu hakuna mtu hapendi kuishi.
No ũndũ ũrĩa ũngenagia gatagatĩ-inĩ ga cũcũ ũyũ na cũcũ ũcio wakwa ũrakuire,
Na kile kinanifurahisha kwa yule soso ameaga na huyu,
ũgakora ona andũ acio matirwaraga, ndiũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ gathiaga na mbere.
unakuta hao watu hashikwi na ugonjwa mkali,
Ona manyitwo nĩ kamũrimũ nĩ kanini gagathira.
hata wakishikwa na ugonjwa ni kidogo inaisha.
Koguo nĩ tũgerie gũikara wega kwa Ngai
Kwa hivyo tujaribu kukaa vyema kwa Mungu
na tũthiĩ na mbere tũgĩkaga wega ũrĩa Ngai twendaga twĩke.
na tuendelee kutenda mema jinsi Mungu apendavyo.
Ngai amũrathime.
Mungu awabariki.
Na cũcũ amwĩke wega, na mĩaka ĩyo aratwĩra 140
Na hiyo miaka shosho anasema 140,
we ambe akinyie ĩyo
yeye afikishe kwanza, nasi tumfuate.
tũmũbuatĩte. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ubarikiwe sana.
Amen. Asifiwe kanisa.
Harĩtwa njĩtagwo Mary Wambui
Majina ni Mary Wambui au Agathesa.
kana wa Gatheca. Niĩ rĩrĩa ndonire cũcũ ndonire mami
Wakati niliona shosho, niliona mama yangu na ninampenda, naye ananipenda.
na nĩ ndĩmwendete nake nĩ anyendete. Mũthenya wa Sunday ĩrĩa ndambĩrĩirie gũka gũkũ,
Wakati ya Sunday ile nilianza kuja hapa,
cũcũ nĩ agwĩte. Cũcũ nĩ agwĩte
shosho alikuwa ameanguka,
na rĩrĩa athire toro
na wakati alienda kulala akasikia niko kanisani, akapona, akaja kanisani.
akĩigua ndĩ kanitha akĩhona agĩũka kanitha. Mũthenya wa kana arĩ gwakwa
Siku ya Thursday akaja kwangu.
ndamuona ngĩrĩra mũno
Nilipomuona nikalia sana, maana naona mama yangu,
to nyonaga mami na nĩ njĩraga Ngai ahe hinya
na naambiaka Mungu anipe nguvu tukae na shosho.
tũikaranie na cũcũ. Ta rĩu niĩ rũcinĩ ndikũhotaga gũka
Asubuhi sikuweza kuja,
na ndahũrĩra mũirĩtu wake thimũ
nikapigia msichana wake simu, nikamwambia sitakuja sababu sina mtu wa kunitayarisha.
ndamwĩra niĩ ndigũka tondũ ndirĩ na mũharĩria. Ndarĩrĩra Ngai mũno
Akalilia Mungu sana.
ndona mũndũ aingĩra gwakwa
Nikaona mtu ameingia kwangu,
ndamwĩra nĩ woka ũharĩrie thiĩ nyũmba ya Ngai
nikamwambia umekuja unitayarishe niingie nyumba ya Mungu,
tondũ ndikũigua ndingĩhota gũka kũrega kuona cũcũ agĩtinia keki.
maana nilikuwa nasikia siwezi kuvumilia kuona shosho akikata keki.
Kanyamũ ngũmũgũrĩire ngũragia Ngai atĩ kangĩtwarwo nũ
Kitu nilimnunulia, nilikuwa nauliza nani atapeleka hii,
na ndĩrenda kũne cũcũ na guoko gwakwa.
na ninataka kumpa shosho na mkono yangu.
Njĩraga cũcũ ngũikara mĩaka ta yake
Ninaambiaga shosho nitakaa miaka kama yake, kwa sababu najua nitakaa.
tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũikara. Niĩ ũrona njikarĩire gatĩ gaka ndĩna mĩaka 12 kuma rĩrĩa ndarwarire
Mimi unaona nimeketi kwa hii wheelchair, nimekaa miaka 12 tangu niwe mgonjwa,
na andũ maingĩ mathiĩte makandiga,
na watu wengi wameenda wakaniacha,
no nĩ njĩraga Ngai nĩ ndĩrenda gũikaranga
lakini naambia Mungu ninataka kuishi,
na ngera Ngai anjohagĩre mehia marĩa ingĩaria
na ninaambia Mungu anisamehe dhambi ninayoweza kusema, pengine Mungu akasirike.
hihi Ngai arakare. Nĩ makire mũno rĩrĩa nyonire mũtũmwo oka gwakwa na ndarĩ anjaharĩria rĩngĩ.
Nilishangaa sana nilipoona mtu ametumwa kwangu na akaja anitayarishe.
Athegire gũthiĩ kanitha nĩgetha aharĩrie.
Alikataa kwenda kanisa aje kunitayarisha.
Ũguo twaikara kwĩ Ngai tũrĩonaga manene, ũrĩmwĩtaga agoka na akahingia ũrĩa ũkwendaga.
Kwa hivyo tukikaa kwa Mungu utaona makuu. Utamuita na anakuja na anatimiza mapenzi yako.
Na tũtige kuga atĩ tũtigũtũra,
Na tusiseme hatutaishi, tutaishi.
nĩ tũratũra. Mĩaka 12 ũtarĩ waima nja-rĩ,
Miaka 12 kama hutoki nje, na sasa niko.
na rĩu ndĩrĩ oho rĩ, nĩ ndũkuona nĩ magegania ma Ngai.
Tunaona ni maajabu ya Mungu.
Twaikara kuo tũrĩonaga manene.
Tukikaa kwa Mungu tutaona makuu.
Njĩraga Ngai ndĩ wa kanitha ĩno
Ninaambiaga Mungu mimi ni wa kanisa hili, na ni kanisa sikuwa nimeingia,
na nĩ kanitha itarĩ ndatonya. No rĩrĩa cũcũ keki yake ĩratuĩkire nĩ ĩgũtemwo,
lakini wakati keki ya shosho imetayarishwa, Mungu Akasema nitakuja kuona.
Ngai arauga nĩ ngũka kũmĩona. Mau ti magegania ma Ngai?
Hiyo ni maajabu ya Mungu.
Mau mwendaga atĩa Ngai amwĩkĩre gũkĩra maũndũ ta mau?
Mnataka Mungu awatendee nini kama si kama hii?
Mwathani Ngai atũtũrie.
Bwana atudumishe.
Amen.
Kanisa limejaa upendo, kanisa limejaa ushirika. Bwana awabariki sana. Na ukitaka wewe kuwa mkubwa kuliko wengine, Yesu alisema uwe mdogo kuwaliko. Kwa hivyo ni lazima tunyenyekeane mtu na mwingine. Bwana asifiwe. Wakati huyu mama alikuja kabla aje kanisani Jumapili ya kwanza, Mungu alininenea asubuhi nikiwa nimeketi na akaniambia tusahau na yaliyopita. Jioni akatumana mchungaji amuendee akuje kwangu, ndio wiki ijayo akuje kanisa. Na mchungaji wetu ni mzuri sana. Niseme ni mtoto mzuri sana kwa sababu yeye ni mtiifu. Alifanya hivyo na akaenda akamchukua akamlete jioni. Na hilo neno nilinenewa asubuhi na nikaambia kanisa, wacha hivyo. Baadaye ndio nilifunuliwa ya kwamba Mama Gathesa amekaa miaka 12. Na yule mama alikuwa anatoa damu, alitoa miaka ngapi? Kwa hivyo ninataka kumwambia huyu asikubali kukaa hapa. Miaka 12 imeisha Mama Gathesa. Si wakati wako wa kuketi tena. Miaka 12 imeisha ukiwa kwa wheelchair, ukiwa kwa nyumba. Sasa toka uende kanisa na miguu yako. Na hiyo ninasema nikiwa ndani ya roho. Huyu atoke atembee, ndio jina la Mungu lipate sifa. Mungu abariki kanisa sana. Mama yetu tumeishi na yeye kwa hiyo miaka. Hebu niwaambieni, mnajua mama yangu mimi alinipea ruhusa ya kuolewa kama kwetu umetolewa 400. 400. Nataka muone uzuri wa huyu mama. Na huyu akapewa harusi. Si sasa ninakaa na yeye? Si huyu anamnunulia maziwa sasa? Na akitaka nyama ananunuliwa. Kwa sababu kuna kitu alipanda. Na wewe kile utapanda utavuna. Na mimi sijawahi kurudi kwake tangu niolewe miaka 50 sasa na mbili sijarudi kwake. Kwa hivyo anasikia kukaa kwa Mungu sana, maana anasema hata watoto wangu wanapenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo tumeishi na mama. Na mimi namuombeanga asipotezwe na fahamu. Fahamu isimtoke. Kwa hivyo aweze kutoka hapa akienda kwa Mama Gathesa, usikie ameenda njia ile. Anaelekea mahali, akitoka anaendaga. Ninataka kukuambia nini wewe? Wewe umezaliwa na pengine mama yako yuko. Pengine unaonaga mama wa kelele, unaonaga mama hapendi watu, unaonaga mama anakusubua. Wacha akusubue. Hata akija kwako akojoe, wewe panguza. Mzazi ni mzazi na ana baraka nyingi huyu. Kukaa naye tumepata baraka. Na wewe jishughulishe sana na mzazi wako. Upende mzazi wako hata akikufanya nini, wewe endelea kuomba Mungu akupe upendo wa kumpenda. Sababu wale wamelala kaburini hawana baraka kama zile tumebarikiwa. Hawatuwezi kutubariki, si ndio? Kwa hivyo ninawaombea baraka za Mungu, na sana sana nyinyi watu wa kanisa hili muendelee kuombea mchungaji wetu sana. Ni kijana mdogo, afikishe miaka na aendelee kufanya kazi ya Mungu kama vile tumefanyia Mungu sisi. Tumefanyia Mungu zaidi ya miaka 50, maana tulianza tukiwa vijana na mpaka wa leo hatujachoka. Na wewe usichoke, wacha kuona kanisa linakusumbua. Wanataka tukutane Wednesday, wanataka twende asubuhi na mapema, wanataka tutoe hii. Usinungunikie kanisa kama unataka kuishi maisha mazuri. Mungu awabariki sana. Tukiwabariki tunawabariki tukiwa na baraka za wazazi na baraka za uchungaji, na kwa hivyo mpokee baraka hizo katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Mimi sitakaa chini, mtatoka kama nimesimama. Langu la kwanza ni kushukuru mchungaji wa kanisa hili kwa hili wazo amekuwa nalo ili kuweza kupenda kubarikiwa Na shosho. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni maono ya hali ya juu, kwa sababu amependa kukaa miaka mingi na anapenda kanisa hili lidumu na lipate kuendelea, na kwa hivyo ameona baraka inaweza kutoka wapi? Ni kwa wale wanaokaa na wao wanaweza kubariki hili kanisa lipate kuendelea. Kwa hiyo mchungaji, wazo lako ni nzuri na ukiendelea hivyo Mungu atakupeleka mbali. Nikwambie kwamba mawazo ambayo unafikiria juu ya kukaa na watu vizuri, Mungu anapenda sana mtu ambaye anatumika na watu kwa njia nzuri. Ndio tunaita relationship. Kama huna mawasiliano mazuri na watu, hakuna mahali unaenda. Utakuwa unafanya kazi, ikifika mahali pale inaanguka. Kwa hivyo umeanza kutafuta urafiki wa uhusiano mzuri na wao unaokaa pamoja na wao, na hii itakupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Na niseme kwamba mama nilimjua zaidi ya miaka 50 iliyopita, more than 50 years plus. Sasa niko na 73 years plus. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi ni mzee na sitasema kama vile Musa alisema niĩ ndigũkua. Bwana asifiwe sana. Mama, nimekataa kifo. Kuna mama mmoja aliniambia kwa simu, akaniambia kwamba baba, nakuombea ukae miaka 300 katika dunia. Akitazama ile mama inaongea naye, akaniambia, alipiga simu akiwa Masai Mara na akaniambia ombi langu ni Mungu akupatie miaka 300 kuishi katika dunia. Wengine nasema kwamba, mwingine akaniambia nilikuwa kwa hospitali Kenyatta, akili yangu ilikuwa imechoka sana, na sababu nilikuwa napenda kijana, nimechoka, nimesikia nimefinyika, na mimi nikasema sasa ile miaka niko nayo hata sitamani kuishi duniani. Wewe unasema nini? You have another 40 years and above aya kuishi katika dunia. 70 years tena nilikuwa na ingine 40. Kaniambia niangalie, kamwangalia hiyo kuona mpaka 40 years. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimetabiriwa kuishi na kuendelea kuishi, na nitaishi kwa sababu ya Bwana. Lakini kuishi kwetu tena matendo mema, kwa sababu matendo mema tunayotenda itatutangulia kule mbele, wakati tunapoenda mbinguni itatutangulia. Kwa hivyo miaka 50 ambayo tumekaa na mama, amekaa akiwa mama wa karibu, very near to me, na mara mingi amekaa nami. Tumekaa naye Kangemi, tumekaa naye Kawangware, tumekaa naye Ongata Rongai, tumekaa naye hapa. Hata kuondoka kwangu anasikia ni shida kuondoka. Sasa ni mtoto na mwana, si mkwe, ni mtoto na mwana. Alichukua kama mtoto wa kwanza. Wacha nikwambie, dada zake hawa, dada, Bwana asifiwe sana. Vile nimechukua katika hiyo nyumba vile imechukuliwa, wanaona I'm their brother. Ule msichana mkubwa hajui ndugu yake mwingine, akiwa na shida anajua ndugu yake wako Nairobi. Hata wakati alikuwa na bwana yake, bwana yake hajaondoka. Kama shida na mkubwa anambia nimefika kiwango sasa sipindui, ananiambia maneno na mimi namtimizia kulingana na ninavyopenda. Huyu amekuwa kama tunaonana, kama tuko marafiki, akaenda kwa Bwana kama tuko marafiki. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mama mzazi ametengeneza uhusiano mzuri kati yetu na watoto ambao amezaa. Sionekani kama kijana ambaye alioa katika hiyo nyumba, naonekana kama tulizaliwa pamoja. Na nikisema hiyo, hata wakiwa hapa hawezi kukanusha, wanasema hiyo ni kweli. Bwana asifiwe sana. Watoto wao ambao wamezaa, watoto wao wa wasichana wanampenda kama sijui kama sema ni nini, kama sijui kuka yao sema ni nini, kwa sababu mambo mingi wanatenda pamoja nami na mahitaji yao hunijulisha. Kwa nataka kusema kwamba upendo ambao tumekaa nao, Mungu anaweza kutuongeza siku tukiwa wenye kupenda watu. So Mungu apenda watu wanaopenda watu. Bwana asifiwe sana. Nikimaliza nasema kwamba mchungaji, Mungu akubariki, kanisa limebarikiwa na umepata kibali ya kuendelea, na mimi naona utakuwa na makanisa mengi vile watoto wamezaliwa, umepata baraka kwa makanisa mengi, utasoka Masaini na kule kwingineko, na utakuwa na wachungaji wengi. Bwana asifiwe sana.
Halo, wame.
Na wale walikuwa napika, mwenye alikuwa anapika akuje hivi.
Haleluya. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Niĩ no ngatho ngũcokia nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa kuona cũcũ witũ arĩ haha.
Oh, kwa sababu ya kuona shosho akiwa hapa.
Na cũcũ nĩ mũtumia twendete mũno, nĩ cũcũ twendete mũno makĩria.
Na shosho ni mama anatupenda sana na tunampenda sana.
Nĩ atwĩkĩte maũndũ manene mũno ma gũtũtara na gũtũhe uhusiano mwega wa gũtũrania na andũ othe, nĩ tondũ we endete thayũ.
Ametufanyia mambo makubwa, ametushauri, ametupatia uhusiano mzuri wa kuishi na watu wote, kwa sababu anapenda amani.
Niĩ ongorwo kwĩ mũtumia njũĩ wendete thayũ
Kama kuna mtu anajua anapenda amani ni shosho, na anapenda Mungu sana,
nĩ cũcũ ũyũ, na nĩ endete Ngai mũno, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twaigua ta tũtirĩkĩte maũndũ,
kwa sababu wakati mambo yametusukuma yeye anatuombeaga, anatuambia wacha kujali, Mungu yuko karibu, yuko karibu na nyinyi, na mambo yote yatakuwa mazuri.
we nĩwe ũtũhoyagĩra agatwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmaka, Ngai ndarĩ haraihu, arĩ o haha na inyuĩ, na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgũgũthĩnia rĩ, ĩra Ngai na nĩegũgũteithia, na Ngai witũ nĩekaga ũguo.
Chenye kinakusumbua ambia Mungu na atakusaidia. Na Mungu anafanyaga hivyo.
Ngakĩmenya atĩrĩrĩ, cũcũ ndarĩ hĩndĩ ategũikara mĩaka mĩingĩ, ona ndaikarĩte nĩ tũĩ no aikare rĩngĩ, nĩ tondũ mĩaka nĩ Ngai ũheanaga, nĩwe ũĩ kĩgeri kĩayo.
Najua hivi shosho lazima aishi sana, anaendelea kuishi. Miaka ni Mungu anapeanaga, ni anajua kuhusu miaka.
Ngakĩmenya Ngai hau amũkinyĩtie rĩ, amũkinyĩtie nĩgetha aheane kĩrĩra, na mũno makĩria kwĩra andũ.
Najua miaka ambayo Mungu amempea ili aendelee kutushauri.